Watu abiria 60 ndani ya gari. Kamwe hatuwezi tukaruhusu kuendelea safari. Tafuteni dereva mwingine, huyu tunamshikilia kwa kuchukua hatua zingine za kisheria. Kamwe hatuwezi tukaruhusu kuendelea. Tunachezea maisha ya watu. Hatutakuwa tayari kwenye hilo. Sawa jamani? Sawa? Sawa jamani? Dereva huyu haendelei na safari. Anataka kuchezea roho za watu. Habarini za safari ya abiria. Kimsingi tupo katika ukaguzi hapa stendi kuu ya mabasi mkoa wa Arusha. Huu ni ukaguzi wa kawaida, msishangae. Na ukaguzi huu ni ukaguzi endelevu. Yaani kuna mabasi yenye makosa yale hatarishi, matairi, ambapo kimsingi ukaguzi kama mnavyoona timu ya wakaguzi wa magari hiyo mnaiona hapo, askari wamekaa standby wanakafanya ukaguzi wa kina ili mwisho wa siku msafiri salama mnako kwenda, au sio? Jukumu la usalama barabarani la kwetu, jukumu la usalama barabarani la kwetu. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuhakikisha anasimamia hili. Baada ya kufanya ukaguzi huu wa kina, tumebaini baadhi ya mabasi ambayo hawezi kuendelea na safari kutokana na ubovu wa matairi. Matairi ni chakavu, haiwezi kuendelea na safari. Tumetoa namba, tutahakikisha mpaka yatengenezwe ili yaweze kuendelea na safari. Lakini sambamba na hilo, kuna baadhi ya magari mengine mifumo mibovu, naweza mkafika mbele likaleta shida. Madhara ya ajali kila mmoja anayafahamu, aidha ukapoteza maisha au la ukapata mivunjiko ambayo ikawa ya kudumu. Mwisho wa siku tukawa na Watanzania ambao kimsingi hawezi ukafanya yale ambayo kimsingi wanapaswa kuyafanya. Ninachotaka kuwasisitiza kwenu abiria, nasisitiza kwenu abiria ni kwamba hili jukumu ni la kwetu sote. Mnavotoka hapa na nyie muwe mna moyo wa kutoa taarifa huko barabarani. Huko wanapotoka hapa sasa wanafunguka kwa maana ya kuendesha mwendo kasi, kuwa na kuitumia barabara ya umma, kutofuata sheria. Wanaona tu bwana niwaone hayupo askari basi ngoja nifunguke. Sasa muwe wepesi kutoa taarifa. Namba za viongozi zipo, kwa hiyo mjitahidi kutoa taarifa pale mnapoona dereva huyu anavunja sheria. Sawa jamani, eh? Mwisho wa siku tufike salama tunako kwenda. Mimi niwatakie safari njema. Mimi kwa majina naitwa ASP Sunday Peter Ibrahimu, ni DTO wa Arusha mjini. Sawa jamani, eh? Tunawapenda sana lakini tuendelee kutoa taarifa. Huko mlikotoka mwendo ukoje wa dereva? Naam? Wastani, eh?
Hii basi nzuri
Hebu mama unasema?
hii basi nzuri, haina shida, inaenda mwendo mzuri sana wa kistaarabu,
Ndio. Lakini okay, na ukaguzi unauonaje mama? Au tunacheleweshana?
hatucheleweshani, ni vizuri sana, mzuri mno.
Rudia tukusikie mamangu.
Yaani ukaguzi huu ni mzuri mno kwa abiria, ili tuende kwa usalama.
Sawa kabisa.
Tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana mamangu.
Kwa jina naitwa Liberati Fabiani, ni dereva wa Kandahari. Naomba madereva wenzangu tufuate sheria za usalama barabarani, kwani kuchelewa kufika sio, yani tunachotakiwa kuangalia ni usalama wako na abiria wako na gari yako, ndio la msingi barabarani. Naomba madereva wenzangu tuangalie usalama wako mwenyewe na abiria wako na gari yako, sio kwamba unabishana na mwenzako, unaangalia mwenzako anawahi kufika, alafu wewe hatima yake unajikuta umeingia hatarini, kwa sababu kama sasa hivi kuna vidhibiti mwendo kingamuzi. Tuzingatie sheria za barabarani kama tulivyoshauriwa na serikali, kwani tutafika tu. Tunachoangalia ni usalama.
Kwa ujumla wanafanya kazi nzuri kwa sababu wanaweka magari katika usalama, kuyacheki magari kwa ajili ya ajali za mara kwa mara. Unaona bana? Na madereva wanakuwa katika uangalifu pia, kwa sababu wanajua kuna operations za mara kwa mara. Kwa hiyo wanakuwa na uangalifu, hawawezi kimbia, wanaona speed inayotakiwa. Unaona bana?